Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa zilizoandikwa na viongozi na makada mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo juu ya kukamatwa kwa viongozi wa chama hicho waliokuwa mkoani Songwe wakifanya shughuli za kisiasa. Sasa taarifa rasmi ya chama hicho imetoka ikisema jeshi la polisi leo tarehe 22 Novemba 2024 katika pori la Halungu lililopo wilaya ya Mbozi wamevamia msafara na kumkamata mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na viongozi mbalimbali aliyokuwa ameambatana nao. Msafara mwenyekiti wa chama taifa ulikuwa umeshafanya mikutano ya kampeni katika kata ya Itaka, kijiji cha Itewe na kata ya Halungu mjini. Awali mkutano wa kwanza uliokuwa ufanyika katika mji wa Mlowo ulizuiliwa na polisi pamoja na wenyeji wetu ambao ni chama cha ACT Wazalendo kutoalika kushiriki kwenye mkutano wa pamoja, ila polisi walikataa na kuwatawanya wananchi kwa mabomu ya machozi. Kabla ya kuwakamata, walifuatwa na gari ya polisi ambayo ilikutana nao njiani na hivyo iligeuza, na baada ya mwendo kidogo walikuta njia imefungwa na gari za polisi, ndipo walipofungua milango kwa nguvu na kuanza kuwashambulia waliokuwa kwenye magari hayo na kuwakamata kwa nguvu. Waliokamatwa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mwenyekiti kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Pascal Haonga, mbunge wa Mbozi Mashariki mstaafu, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mbozi, Apolinari Bonifasi, mkuu wa Digital Platform, Paul Joseph, afisa habari wa kanda ya Nyasa, Calvin Ndabila, afisa habari kanda ya Nyasa, Mdude Nyagali, mwanaharakati na mwanachama wetu, wasaidizi mwenyekiti wa chama taifa Bwire Adamo na Lingwenya. Jeshi la polisi wameondoka na viongozi wetu na hawajasema wanawapeleka wapi, na mpaka sasa hatujui wanashikiliwa wapi na kwa sababu gani. Chadema kwa hatua ya sasa tunasema ifuatayo. Moja, tunalaani kitendo hiki kwani kinaonyesha wazi kuwa ni mkakati wa polisi kwa kuhujumu kampeni za chama chetu kwa kushirikiana na CCM. Pili, polisi wawaachie mara moja bila masharti yoyote ili waendelee na ratiba ya mikutano ya kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Tatu, wanachama na viongozi wetu waendelee na kampeni za kuondoa CCM madarakani. Nne, tunaialika jumuiya ya kimataifa kuja kushuhudia uvunjifu wa haki za kidemokrasia kwa vyama vya upinzani nchini katika uchaguzi huu unaendelea nchini. Imetolewa leo Ijumaa tarehe 22 Novemba 2024 na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje. Pamoja na hiyo kauli ya chama, Jambo TV imezungumza na Mwalusanya ambaye ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbozi, ambapo ndipo inasemekana kuwa alipokamatwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Haya hapa maongezi ya Jambo TV pamoja na Mwalusanya ambaye ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbozi.
Mimi naitwa Mwalusanya Wilfred, ni mwenyekiti wa jimbo la Mshabale. Ni mwenyekiti wa jimbo la Mbozi Chadema.
Ndio.
Tulikuwa na mikutano ya kampeni leo.
Ndio.
Ilipaswa ifanyike Mlowo, Itewe na Harungu na Zerezeta.
Ndio. Ndio.
Kwa mkutano wa Mlowo ulianza, ulipaswa kuanza, lakini awali kulikuwa na vurugu ambayo CD alikuwa anashusha bendera za Chadema kwamba hawapaswi kufanyia mkutano hapo.
Ndio.
Lakini nadhani alidhibitiwa na nguvu ya wananchi. Baada ya kudhibitiwa na nguvu ya wananchi, kwa sababu tayari kulikuwa na hitilafu na mfarakano, ikabidi waendelee mikutano ya kijijini. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa akatoka hapo akaelekea mkutano wa kwanza ulikuwa ni Itewe. Umefanya, umeenda sawa. Mkutano wa pili ukawa Harungu. Tukafanya. Sasa mimi nilikuwa ni advance team, nilikuwa naondoka kabla mkutano hujaisha ili niwahi mkutano wa Zerezeta. Nilipofika Zerezeta nilikuwa napokea simu za viongozi wangu waliokuwa nyuma kwamba wamezuiliwa na maaskari na gari za maaskari. Walipozuiliwa, baadaye nikapewa kwamba mwenyekiti wa chama taifa amekamatwa. Walipomkamata mwenyekiti wa chama taifa, baadaye nikaambiwa Sugu pia amekamatwa. Nikaambiwa Mheshimiwa Haonga amekamatwa. Nikaambiwa Mdude amekamatwa. Nikaambiwa pia kwamba nani Haonga, Mdude Na dereva wa Onga, hao watu wakawa wamekamatwa.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
So far kinachoendelea sasa hivi ni kitu gani hasa?
Kwa taarifa nilizonazo sijaweza kufuatilia kwa sababu nimeambiwa pia mimi natafutwa. Kwa hiyo nimeona kwa sababu ninatafutwa, naomba kwanza nifike polisi, na kuna wakili wetu ambao tumemwasaini atusaidie hiyo kazi. Nadhani baada ya wakili kufika pale atatupa majibu ni nini kimetokea, kimesababisha wakamatwe viongozi wetu na shida ni nini.
Hata hivyo, harakati za kumtafuta RPC mkoa wa Songwe bado zinaendelea ili kuweza kupata taarifa kamili. Endelea kufuatilia Jambo TV kuweza kufahamu nini hasa kinaendelea huko mkoani Songwe.
Unaona nini?
Wewe wanachukua vifaa hivi.
Wameshaambiwa niko kwenye ile gari. Shukeni bwana.
Sasa tunashuka tunaenda.
Mnapata hapo vizuri? Wamefungua mlango kwa nguvu.